Ile inaonekana. Na lazima tukue mstari wa mbele kuonyesha kwamba ndani ya chama kuna demokrasia hata kabla tutoke nje. Yale masuala ambayo watu wanayasikia sasa ni kwamba mimi nataka tufungue chama, ikuwe chama kubwa, tukuwe na jamii zingine ziingie kwenye chama, maana taifa la Kenya sio tu la jamii moja. Na kama unataka kuongoza taifa la Kenya, ile chombo ambayo unataka kutumia lazima kuwe na sura ya Kenya. So ile masuala mnasikia ya cheche za maneno kidogo ni kwa sababu kuna wale ambao tunasema hiki chama kikuwe chama cha magharibi na kio chama cha kitaifa, lazima tukifungue. Wale ambao wanashikilia nyadhifa fulani lazima kuwe tayari kuziwachilia, ili mtu akiona tu DAP namna hii anaona taifa la Kenya. Kuna wengine ambao wanasema hapana, hapana, vile chama kiko namna hii kiko sawa sawa tu, maana bado wanaangalia kutafuta ma MCA watano na MPs watatu na iko sawa sawa, kwa maana ni kioski ndogo inaweza kuwatosheleza hao wachache. Lakini naangalia roho za watu wengi sasa kwa sasa, maana taifa la Kenya mahali ambapo liko hatuwezi ku afford kukuwa very narrow in our thinking. Kwa hivyo kama DAP itakuwa ndio chombo ambacho tutatumia kwenda kutafuta ile njia ya kufika kwenye ile meza, lazima kifunguliwe. Kisipofunguliwa, lazima utafute njia nyingine ya kuhakikisha kwamba unapata chombo ambacho kita accommodate watu wengine. Yeah.
Kwa